Huku nafikiri mwezi wa 12 wataenda vijijini kula sikukuu, si ndio?
Yaani ukatili ndio umesababisha hata watu hawana vijiji, nikupe tu ukweli. Hamna mtu mwenye kijiji. Maana kijijini watu wanauana. Yaani ukienda kama ni Mchaga, unaonekana umekuja kurithi nini?
Ndio. Mali.
Shamba. Kwa hiyo wewe kuliko ukarisi ya urithi kwa mjomba hamna urithi.
Ndio.
Kwa hiyo hapa kama Tanzania ukatili unaendelea kutokana na umaskini ulioko. Maana kama wamachinga sasa hivi wanateseka kuliko sisi unavyoona mabachelor.
Ndio.
Hebu ngoja kwanza swali moja. Wewe ulishawahi kushuhudia ukatili wa aina yoyote?
Uko mwingi mpaka hapa pana ushuhudia. Maana unakuta mgambo kama mama lishe hampi hata chochote rushwa, anaweza kamforce kwa chochote, aidha mapenzi au pesa.
Kama
Hakuna kuongea mjadala.
kwa hiyo mama kama ana kitu, mgambo anasema nipe chochote kitu.
Nakwambia hivi, hata nauli inakuwa paka unamwonea mtu huruma, kwa sababu anaifikiria ile nauli anapoitoa kesho anakujaje tena sokoni. Kama kuna haraka.
Hebu ngoja kidogo mama. Wanasemaje mama?
Ni kweli alichosema. Mimi mwenyewe si unaona tangia nimekuja sijaweka karai chini. Naogopa kuweka kwa sababu akija akinishika tu linavunjwa vunjwa lote. Mimi mwenyewe nina hasara za kutosha.
Watu wa mashirika naomba mkakae kwanza, nitamaliza.
Mimi mwenyewe hapa nilipo na hasara ya kutosha kweli kupitia mgambo. Yaani wameshanipa hasara kubwa mno. Yaani tunashikiwa vitu kama ukishikiwa tu ukifuata. Si unaenda kukomboa kwa hela. Hukuti kitu baba.
Ukienda kukomboa unapewa riziki.
Hamna cha risiti unaopewa. Lakini hata pesa ukitoa, unapotoa hela nipeni basi ule mzigo wangu upati.
Wanaonyang'anya, wanaonyanyasa sana sana kwenye hao na mgambo ni wanawake ni wanaume?
Wanaume pia na wanawake wapo.
Wanaonyanyasika, nyinyi mnaonyanyasika wengi ni wanawake ni wanaume?
Yaani tuko wote kwa ujumla.
Lakini si kuna sheria, nyinyi mmeelekezwa mfanyie biashara wapi?
Tumeelekeza tufanyie biashara sokoni. Sasa hivi kama mimi ni machinga, si ndio? Nimekaa kwenye kibanda sijafanya kazi. Ikifika mchana, ikifika asubuhi unakuja unataka ushuru, ikifika mchana unakuja unataka hela ya usafi, ikifika jioni kuna hela ya mlinzi. Kwa maana hiyo kwa siku nataka nitoe 1500. Sijauza kuanzia asubuhi. Hivi unavyoona kwenye apron sina kitu.
Sasa hebu ngoja kwanza mama.
Ukija
Subiri, nyie wa mama, subiri Nyie wa mama mnafanya biashara hapa.
Twende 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 bwana.
Na waume zenu wanafanya biashara.
Wapo ndio wanaofanya biashara.
Watoto nyumbani mnamwachia nani?
Watoto tunaachia, hata pengine unamwambia jirani, jirani naye hujamwachia kitu kidogo, hawezi akakuangalia.
Hapo hapo kuna madhara gani kumwachia mtoto jirani? Hebu tusaidie. Umwachia mtoto jirani kuja kwenye biashara.
Nakuwa sina amani. Bora nitembee na mtoto wangu.
Hebu mimi naomba niuze jumuiya.